Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Siku ya leo nataka nizungumze kwa habari ya mbaraka wa Mungu juu ya mwanadamu, na somo hili la leo litajikita kwenye maeneo makuu mawili.
And we're going to focus on two main areas.
Sehemu ya kwanza ni alama za mbaraka wa Mungu juu ya mwanadamu.
The first part is the mark of blessings of God upon a man.
Mwanadamu aliye na mbaraka wa Mungu,
A man with the blessings of God.
ni vitu gani vinathibitisha kwamba mbaraka wa Mungu uko juu yake?
What kind of things will confirm?
Eneo la pili ni njia ya kuufikia mbaraka wa Mungu juu yako.
The second area.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu
And God said, let us make a man in our image, according to our likeness.
na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kitambaacho juu ya nchi.
Let them have dominion over the fish and the birds of the air, over the cattle, over all the earth, over every creeping thing.
Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
So God created man in his own image. In the image of God, he created him, male and female.
Mungu akawabarikia.
Then God blessed them.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kitembaacho juu ya nchi.
Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over fish, over birds of the air. Listen.
Katika maandiko tuliyosoma kuna mambo matano ya haraka tunaona.
In the scripture I've read, there are five things quickly.
Jambo la kwanza, baada ya Mungu kuumba vitu vyote akapata wazo la kumuumba mwanadamu.
The first, after God created everything, he had an idea to create a man.
Baada ya kuumba kila unachokiona, dunia yote ikaumbwa, Mungu akaona bado kuna kitu kimepelea.
After he created whatever you see, the whole earth was created. God saw something missing.
Nimeviumba hivi vitu ili nini?
I've created all these things, what for?
Nimeumba bahari ili nini?
I've created the sea, what for?
Nimeumba wanyama ili nini?
I've created animals, what for?
Nani atasimamia hivi?
Who is going to be with this?
Nani atavimiliki hivi?
Who will own this?
Nani atatembea navyo katika hivi?
Who will walk with this?
Ndipo Mungu akaja na wazo jingine, anamuumba mwanadamu.
And God came with another idea. He's creating a man.
Sababu ya kumuumba mwanadamu ni nini?
Why creating a man?
Ni ili akatawale.
To have dominion.
Kwa hiyo wazo la kumuumba mwanadamu linakuja baada ya uumbaji.
So the idea of creating a man came after the creation.
So mwanadamu ameumbwa ili atiishe, ili amiliki vitu vyote chini ya jua.
So a man is created to have dominion, to own all the things under the sun. Else.
Jambo la pili, mwanadamu ndiyo kazi ya mwisho katika uumbaji.
The second point, a man is the last job in creation.
Jambo la tatu, sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu
The third point, the reason for God to create a man in the book of Genesis,
katika kitabu cha Mwanzo anasema ni ili akatawale vitu vyote,
in order to have dominion over all things, all things which are under the sun, which he sees.
vitu vyote vilivyo chini ya jua ambavyo anaviona. Na akawa anamwambia kabisa, katawale bahari, katawale wanyama, katawale kila unachokiona.
And was telling him, go and have dominion over the sea, over the animals, everything that you see.
Kwa tafsiri nyingine, mwanadamu aliumbwa ili awe mwangalizi wa hivi vitu tunavyovikimbilia huko duniani.
In other words, the man was created in order to be, a man was created to be the overall overseer.
Jambo jingine, kabla ya Mungu kumpa mwanadamu
Another thing, before God gave to man Authority over all the things.
mamlaka hiyo, Na kuendea hayo ambayo ameyaumba,
And before we went to the things that God created, we see the Bible says that God blessed him.
tunaona maandiko yanasema Mungu akambarikia. Ninataka nikuonyeshe nini?
I want to show you what.
Ingekuwa ni ngumu sana Adamu kutawala wanyama kama hamna mbaraka wa Mungu kwanza.
It could be very hard blessing them.
Maana yake akaachia neema juu yake, akaachia nguvu juu yake, akaachia uwezo juu yake, akambarikia huyu mwanadamu.
God released a grace upon him, released the power upon him, released the ability upon him. Then God blessed this man.
Akamwambia sasa nendeni, zaeni mkaongezeke.
And he told him, now go. Be fruitful and multiply.
Watu wengi maisha yao ni magumu na hawajui ni kwa sababu mbaraka wa Mungu haupo juu yao.
Many people's lives are hard. They don't know because the blessings of God is not upon them.
Wameenda shule kweli, wamesoma kweli, wana PhD kweli, lakini hakuna mahali wanaenda.
They go to school, yes. They have studied, yes. They have PhD, but they go nowhere.
Kwa sababu kinachowapinga ni je, juu yao kuna mbaraka wa Mungu?
What opposed them is it?
Ninachomaanisha ni nini?
What I mean is, the animals were there already.
Wanyama walikuwepo tayari wapo, ardhi ilikuwepo tayari ipo, lakini mwanadamu bado alikuwa ana mbaraka wa Mungu juu yake unaompa nguvu ya kwenda kuvitawala vitu hivyo.
The land was there. But the man had no blessing of God. Don't know.
Sasa angalia, kama Adamu angeenda kutawala kabla ya baraka kuwa juu yake, wanyama wangemshinda.
So
Chochote unachokifanya wakati mbaraka wa Mungu hauko juu yako, ndio tafsiri ya ugumu unaokutana nao, shida unazokutana nazo.
whatever you do, while the blessing of God is not upon you, that means the difficulties you are facing, the problems you are facing.
Kazi unaweza ukapata kazi, lakini ukienda hii kazi kama mbaraka wa Mungu hauko juu yako, itakuwa ni kazi inayokusababishia machozi na majuto.
You can get employment, but if you go, that potential.
Wanaweza wakakuangalia wakasema huyu ni mtumishi mzuri, lakini kama hamna mbaraka wa Mungu juu yako, utaona namna vitu vinakuwa vigumu.
They can say this is a good minister of God. But if there is no blessing of God upon you, you'll see how things are difficult.
Sasa nachotaka niuone ni hapa ni kwamba kabla ya mwanadamu kwenda kutawala,
What I want to see you is that before a man went to have dominion, to own,
kwenda kumiliki, kwenda kushika vile ambavyo Mungu ameviumba, maandiko yanasema Mungu akambarikia.
to go to reign over things that God created, we say, the Bible says then God blessed him.
Kwa hiyo baraka ilitangulia kutawala,
So the blessings preceded the governance.
baraka ilitangulia kumiliki.
The blessing preceded the blessings.
Uking'ang'ania kutawala bila mbaraka wa Mungu, utakuwa ni mtu mwenye majuto.
If you want to own without the blessing of God, you will be a person who regrets.
Alama saba za kwamba ubaraka wa Mungu uko juu yako.
7 signs that the blessing of God is upon you.
Jambo la kwanza ni ongezeko lisio na kipimo ama lisiloelezeka.
Marks. The first, that's the incomprehensible multiplication.
Unaona Mungu anawaambia zaeni mkaongezeke.
You see, God said, be fruitful and multiply.
Kama ni huduma inaongezeka, kama ni kazi inaongezeka, chochote anachokifanya kinakuwa na ongezeko.
If the ministry, the ministry increase. If the work, there's increase. Whatever it does, it has an increment.
Kwa sababu kazi ya yule mbaraka ni kuhakikisha inaongezeka.
The work of the blessings is to make sure there is increase.
Kama angalia Yusufu ndio utanielewa nasema. Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, maandiko yanasema kwa kuingia kwake kwenye nyumba hii, kila alichokuwa anakishika Yusufu kilikuwa kinabarikiwa na kuongezeka.
When Joseph got in the house of Potiphar, the Bible says by him being there, everything Joseph touched was blessed and multiplied.
Potifa alipoangalia akasema hapana.
Potiphar looked and said, no.
Akasema huyu jamaa yamkini ana kitu cha tofauti, ana Mungu ambaye mimi sina.
Said, this man peradventure is something different. This has got a God that I don't have.
Akamkabidhi Yusufu kila alichonacho.
So he gave Joseph whatever he had.
Ukimpa mtu mwenye mbaraka wa Mungu duka lako,
When you give a person the blessing of God, your shop, or to oversee, or to keep, this shop will never die.
ama alisimamie ama alione, hili duka halitakufa. Utaona duka hili linazaa duka jingine.
That shop will produce another shop.
Lakini ukimpa mtu mwenye laana ambaye baraka ya Mungu haipo juu yake, kila siku utakuwa unasikia shoti.
But the person with the curse, who lack the blessing of God, every day there will be losses.
Kama watu mnawafanyia interview za kimwili,
If you do physical interview to people,
wafanyieni pia na interview za kiroho.
also perform spiritual interviews.
Ni rahisi sana watu kuwaita watu wa kuwafanyia interview kimwili kabisa,
Very simple to collect people to do physical interview.
lakini hawafanyii interview za kiroho.
But you don't do spiritual interview.
Na kwa sababu hiyo unajikuta mizimu yao, mapepo yao, na wao hata wamtafuti Mungu, vifungo vyao vinakuathiri hata na wewe. Ndio maana kampuni haiendi.
And because of that, their demons, their bonds also affect you. That's why your company is going bankrupt.
Kukiwepo na baraka ama mbaraka wa Mungu juu ya mwanadamu,
If there is a blessing of God, if there is a blessing of God upon a man,
huyu mtu anakuwa ni mtu wa kuongezeka.
this man be a person of increase.
Huduma yake inaongezeka, kazi zake zinaongezeka, uchumi wake unaongezeka.
The ministry increases. His works increase. The economy increases. Up.
Leo tutakuombea mbaraka wa Mungu, hata kama ulishuka mpaka chini, kwa baraka hii utaenda kupanda.
And pray the blessing of God. Amen. Amen.
Utapanda kihuduma, utapanda kiuchumi, utapanda kila mahali.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la pili,
The second point.
mbaraka wa Mungu ukiwa juu ya mwanadamu,
If the blessing of God is upon somebody,
mtu huyu anakuwa na uwezesho usio wa kawaida.
this man is having unusual empowerment.
Hakuna mtu mwenye baraka anayeshindwa
There's no one with the blessings who fails
ama anayeona kushindwa.
or who feels failing.
Kuna saa zingine kuna watu ukiwaangalia ukauliza, hivi huduma yako imekueje? Wanasema kwa kweli pamoja na bidii nilizonazo ninaona mkono wa Mungu katikati yake.
There are times when you see people and ask them how come, they say with all I have, the hand of God.
Kuna watu ukiwauliza kwa nini inawezekanaje sasa hii una maduka yote haya imewezekanaje? Anambia kwa kweli pamoja na bidii, sio kwamba ni mvivu, nisikudanganye, sikumbuki siku niliyolala mapema, lakini pamoja na bidii zangu zote kuna uwezesho wa Mungu. Mbaraka wa Mungu ukiwa juu ya mwanadamu, mwanadamu huyu anapokea uwezesho.
When the blessing of God is upon somebody, this person receives empowerment.
Na ndio maana mbaraka utakupitisha mahali ambapo watu wengine hawawezi kupita.
That's why the blessing of God will take you where other people cannot go for you.
Kwenye mbaraka kuna uwezesho,
In the blessing, there is empowerment.
kuna kuweza, kuna kuwezeshwa.
There is empowerment ability. There is being made power.
Na ndio maana angalia sana unapofika mahali unaona uwezi.
That's why you have to be very careful when you come to a point you say you cannot do.
Siwezi huduma tena, siwezi hichi tena, siwezi hii kazi.
I can't do this ministry again. I can't do this again. I can't do this work.
That means kuna aina ya mafuta yamepungua juu yako.
That means the kind of anointing has gone short.
Biblia inasema amenipaka mafuta kichwani pangu, matokeo yake kikombe changu kinafurika.
The Bible says, He anointed my head. The result, my cup overflows.
Kuna uwezesho ambao unatembea na wanadamu.
There is empowerment that goes with men.
Ikiwa hawa wanadamu wana mbaraka wa Mungu juu yao,
Only if these people have the blessing of God upon them.
la sivyo utakuwa ni mtu wa kushindwa tu.
Otherwise, you'll be a failure.
Unaona kushindwa kwenye masomo, nashindwa kwenye huduma, nashindwa kwenye ndoa, ndo nimeshakimbia kabisa, kila mahali nashindwa.
You see failing all the time. In the studies, you are failing. In the ministry, you fail. In the ministry, in the marriage, you run away.
Mungu ananiambia nikutangazie leo, baraka wake utakuja juu yako na hali ya kushindwa itabadilika.
Everywhere you fail. Amen. Amen. Amen.
Saa zingine usiseme siwezi kwa sababu sio wewe unayefanya.
Don't say you can't do, because not you is doing it.
Mtume Paulo anasema nayaweza mambo yote, si kwa sababu ya nguvu nilizonazo, nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu.
Apostle Paul said, I can do everything, not because of my power. I can do all things through him who gives me strength.
Ukiona hauwezi, manake na Mungu wako hawezi.
If you still cannot, it means your God also cannot.
Kila unaposema siwezi, manake na Mungu wako umemwambia hata we Mungu ili uwezi.
Every time you say I cannot, it means you tell your God, God, you can't do this.
Unasema sijui haya madeni nitalipaje, naona siwezi kabisa kuyalipa.
I don't know how I can pay these debts. I can't pay these debts.
Kwa wanadamu haiwezekani, kwako haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
To men, not possible. To you, it's not possible. But to God, all things are possible.
Usimshushe Mungu viwango kwa akili zako.
Don't take down the scale of God just for your own weakness.
Hebu mtu mmoja apige aseme naweza mambo yote.
I can do all things.
Evangelist, inawezekana mimi kuwa rais, inawezekana. Maana Mungu aliyemtoa Daudi porini anaweza akaja akakutoa Goba akakupeleka mahali pa juu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Inawezekana mimi kupata uzao, inawezekana.
To have a child, it is possible.
Mungu aliyempa Sara uzao anaweza akakupa na wewe uzao.
God gives Sarah children. Amen.
Kama unaamini sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Tunapomhubiri Mungu anayeweza mambo yote,
When we preach about God who can do all things,
hatumfungi na vyeti vya shuleni, hatumfungi na uprofesa tulionao kichwani, hatumfungi na historia na mipango aliyoweka wanadamu.
we don't tie him with a certificate. We don't tie him with a professorship. We don't tie him.
Tunapomhubiri huyu Mungu anayeweza mambo yote, tunaamini ni yote yanawezekana kwake.
Amen. Amen. When you preach this God, you believe everything is possible to him.
Kitu kingine kinachoonekana ni nini?
Another thing, another mark that you can see.
Baraka wa Mungu ukiwa juu ya mwanadamu,
If the blessing of God is upon a man,
anakuwa na wepesi na ulaini usioelezeka.
this man do things easily.
Kwa tafsiri nyingine, anatumia nguvu kidogo,
In other words, he uses a little energy,
lakini ana matokeo makubwa.
but with the greater results.
Kuna mtu nguvu zako zote unazotumia hazikutolei matokeo yote. Nitafsiri, there is a problem in the blessings of the Lord upon your life.
Someone, all the strength you are using, there's nothing you're doing. That means there's no blessing of God upon your life.
Alafu naposema nguvu kidogo simaanishi kufanya vitu kizembe.
When I say little strength, I don't mean doing things lazily.
Yaani nguvu kidogo namaanisha mwisho wa nguvu zako zote ndio nguvu kidogo.
That means to the age, to the extent of your power.
Na ndio maana kuna watu wanasema mimi sijui kinachonikwamisha ni nini.
Some people ask, I don't know what is stopping me.
Najitoa mtumishi, nafanya kazi kwa bidii, naenda huku na huku, ofisini nimekuwa kama ndo kibarua, nabebeshwa kila kitu, lakini mtumishi sioni matokeo.
I was a minister. I work very hard. I go so and so place. In the office, I carry everything. Evangelist, I see nothing.
Sasa maana yake hapo unachotakiwa ni nini? Ni mbaraka wa Mungu, ili hizo nguvu kidogo, hizo nguvu kidogo ndo unamaanisha bidii ulizonazo.
That means you need a blessing of God.
Ukiona unafanya kila nguvu zote ulizonazo, ulali kama watu wengine, at least ungekuwa mvivu kama wao.
If you do all that you can do, you don't sleep like other people. At least if you're lazy Like them.
Lakini wewe sio mvivu.
But you're not lazy.
Ukiona kila kitu unajitoa hata kwa vitu ambavyo hujategemea.
In anything that you see, you are concerned.
Kwa nguvu kidogo ulizonazo hakuna matokeo.
With the small energy you have, there's nothing.
Ni tafsiri ya wazi kuna shida kwenye kitu kinaitwa mbaraka wa Mungu juu yako.
That means there is a problem in what you call the blessings of God.
Kama unaona hakuna wepesi, hakuna ulaini, mtu mwenye mbaraka wa Mungu anatumia nguvu kidogo alionayo, anaona matokeo.
If you see there is no easiness, there is no smoothness. A person, the blessing of God, is using a little energy and he sees the results.
Lakini mtu ambaye hana mbaraka wa Mungu,
But a person without the blessing of God,
ile nguvu kidogo inakuwa ni alama ya kumkatisha tamaa.
that small energy becomes a mark of making him to give.
Kila anachokifanya kinakataa.
Whatever he does goes out.
Kama ni huduma unafunga hata siku 40, ukitoka huko ni skeleton. Badala hata kanisa likue linakufa.
That the blessings of God is that lubrication.
Baraka ya Mungu ni ulainisho, ni wepesi.
Is lubrication.
Namba 4, baraka ya Mungu ikiwa juu ya mtu,
The fourth, if the blessing of God is upon somebody,
huyu mtu anakuwa na kibali kisicho cha kawaida.
this man have immense acceptance.
Hakuna mwenye baraka asiye na kibali.
No one with the blessings.
Popote baraka ilipo, kibali kipo.
Wherever the blessings of God is, although
Ingawa sio popote penye kibali kuna baraka.
not everywhere with the favor there is a blessings.
Kuna watu wengine vibali vyao ni matokeo ya supernatural zingine. Is not God.
Some people's favor results from other sources, not God.
Hujaona watu wanaloga ili wapandishwe vyeo?
Haven't you seen people who are going to witch doctors to be promoted?
Si kila kibali kinatafsiriwa na Mungu.
Not every favor is translated from God.
Kuna vibali vingine mtu anasema huyu mwanaume amenichosha, kwanza ananisumbua sumbua, nitamweka hapa.
Someone say, this man is disturbing me, I'll put him in my palm with my hand.
Na kweli meku unawekwa hapa.
Truly, my friend, you are put on someone's palm of hands.
Unashangaa mtu anaacha ndoa yake anaenda kuoa kahaba barabarani.
You are surprised someone is leaving his marital wife and going to marry a prostitute.
Hadi watu wanauliza amekosa nini kwa mke wake huyu? Mwingine analogwa, anaibiwa kibali chake kwa mume wake, anaenda kuolewa na mwanaume mwingine.
Someone is bewitched and the favor from the husband is taken. She's getting married to another husband.
Wanaushika moyo wako vizuri.
They just capture your heart.
Popote penye baraka pana kibali.
Wherever there's a blessing, there is a favor.
Ingawa sio kila kibali ni tafsiri ya baraka.
Although not every favor translates to blessing.
Namba 5, baraka ikiwa juu ya mwanadamu
The fifth, if a blessing of God is upon someone,
kunakuwa na utetezi usio wa kawaida.
there is unusual defense.
Maana yake ni nini?
What it means,
Badala ya kujitetea sana,
instead of defending yourself a lot, you become a person to be defended.
unakuwa ni mtu wa kutetewa. Ukiona kwenye maisha yako ni mtu wa kujipigania mwenyewe,
When you see in your life, you are fending for yourself.
you are fighting for your life always. It is a sign there is a something wrong in terms of blessings of the Lord upon your life.
Ajili yako. Hiyo ni alama kwamba kuna kitu hakipo kulingana na mbaraka wa Mungu juu ya maisha yako.
Moja kati ya sifa ya mbaraka ni kwamba mbaraka huo unaachiaga watu wakutetee.
One of the properties of blessings is the blessings release people to defend you.
Ukiona unapata matatizo watu wanakukimbia, badala ya kukimbilia kuna shida, kuna kitu unatakiwa ujifunze.
And that's why if you have a problem and people run away from you, you have to ask yourself questions.
Hujawahi kuona mtu ambaye anapata shida alafu kila mtu anajitokeza?
Haven't you seen someone have a problem but people come?
Yaani from nowhere tu watu wanajitokeza. Hadi wengine wanaambia achana nacho, hichi nitafanya mwenyewe, hichi nitaenda nacho. Hii ni tafsiri ya wazi kuna mbaraka wa Mungu juu yako.
This means you have a blessing of God upon you.
Lakini kama unapata matatizo upati hata mmoja wa kufuta machozi, there is something wrong.
But you have a problem and no one come to wipe your tears. Kuna shida katika baraka.
Kujitetea zaidi ya kutetewa.
To defend yourself more than you've been defended.
Baraka zimebeba utetezi.
The blessings carry defense.
Na ndio maana huwezi kushindana ama kupigana vita na mtu ambaye ana mbaraka wa Mungu kwenye maisha yake.
That's why you can't fight against a person with the blessings of God in his life.
Walijaribu kwa Daudi hawakufanikiwa.
They tried to David, they could not.
Sauli usiku na mchana atafuta kumuua Daudi akatishe mbaraka wa Mungu, hakufanikiwa.
So,
Kabla hujashindana na watu, jaribu kuangalia wana nini juu yao.
before you fight with the people, try to look around, what do they carry?
Kwa sababu huwezi kushindana na aliyebarikiwa ukashinda.
You cannot fight against the blessed one. You are going.
Mbaraka una sifa ya kumtetea, una sifa ya kumpigania.
The blessings has a character of defending. A fight for somebody.
Na kuna watu ukiwagusa umeagusa maisha yako mwenyewe.
And there are people when you touch them, you have touched your own life.
Ukipambana nao umeathiri maisha yako mwenyewe.
When you fight against them, you have affected your own life.
Maana juu yao kuna mbaraka wa Mungu, juu yao kuna neema ya Mungu.
Because upon them there is a blessing of God. There is a grace of God.
Namba 6, mtu mwenye mbaraka wa Mungu
The sixth point, a person with the blessings of God,
utajiri hufunuliwa juu yake.
riches, wealthy, is manifested in his life.
Baraka ya Bwana hutajirisha.
The blessing of God enriches.
Hebu rudia kwa sauti, sema baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo.
The blessings of God enriches.
Hakuna uhusiano wa utakatifu na umaskini.
There's no relationship between holiness and poverty.
Wote mkiamua kuwa matajiri hapo mnaweza kuwa matajiri.
If all decide to become rich, you'll become rich.
Dakika chache zijazo nitakufundisha namna ambavyo unaweza ukauvuta mbaraka wa Mungu kwenye maisha yako. Hamna kitu kibaya kama watu wanamtafuta Mungu, wanakesha makanisani, wanaomba, wanajitoa ndani ya makanisa, lakini maskini wa kutupwa. Nataka nikuonyeshe mbaraka wa Mungu.
I want to show you the blessings of God.
Unakuja na utajiri.
It comes with riches.
Sitaki kuwa na kanisa maskini, kwa sababu Mungu amefuta umaskini kwenye maisha yako.
I don't like to have a rich poor people church. Amen.
Yesu alifanywa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili ya kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kupitia umaskini wake.
Jesus was made for you, although he was rich, in order to become rich through his poverty.
Baraka inafunua utajiri.
Blessings is blessings open riches.
Ili kanisa na wote mnaonifuatilia mahali popote, ikiwa moyo wako unatetemeka kulisikia hili neno, ninakuhakikishia kwa jina la Yesu, hautakuwa maskini.
This church and all those who are following up, if your heart is trembling for your tears, I'm assuring in the name of Jesus, you will never be poor.
Hautakuwa maskini.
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 You will never be poor.
Hautakuwa maskini wewe.
Never be poor.
Namba 7, alama ya kwamba kuna mbaraka wa Mungu juu yako
Seventh, the mark that there is a blessing of God upon you is good health.
ni afya njema. Wewe ashumu mtu anafanya kazi tangu akiwa na miaka 20 ameajiriwa serikalini,
Imagine someone working from the time he's working, employed at 20 years of age, and then is paid the retirement benefit 200 million shillings.
alafu analipwa mafao labda milioni 200 au milioni 100. Zamani alikuwa analipwa hata 60,000.
Sometimes they'll be too proud.
Ili amepokea haya mafao namna hii, anaambiwa tumekugundua una kansa.
The time they receive their money, they say, we discovered you have cancer.
Una kansa ya shingo ya kizazi,
You have a cervical cancer.
una kansa ya damu.
You have a blood cancer.
Anaanza kutumia mafao yake aliyoyapata kuzunguka hospitali na hospitali.
They start using the retirement benefit on for treatment.
Haendi nje kwanza, maana anasema nisipoteze hela zangu haraka. Anaanza kuzunguka huku kawaida, huku anazunguka, anazunguka, anazunguka.
They start going around in hospitals.
Baadaye inashindikana, anasema tumpeleke tu India. Kamshahara ambako amekatunza, amewekewa kule NSSF, wametunza, anakatiwa hiyo mshahara, anaenda India, akirudi hapa amekuwa maskini.
So the whole money or retirement benefit is spent in treatment.
Manake ni nini?
He becomes poor.
Alikuwa hana fedha, lakini hakujua ya kwamba mbaraka wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako kuna kitu kinachoitwa afya njema.
That means he had money, but he did not know if the blessing of God is upon them. There's something called good health.
Na hapa ngoja ni wa challenge wa Kristo na mnisikilize.
Let me challenge Christians to listen.
Ibrahimu alikufa namna gani?
Abraham died at what age?
Watu wangapi walikuwa wanamwangalia kitandani akiwa mgonjwa katika uzee wake, wanasema anaumwa tu. Angalia, wote walilala salama.
All those people slept peaceably.
Na kuuliza, Yakobo alikufa namna gani?
How did Jacob die?
Alilazwa hospitali ipi?
Was he taken to what hospital?
Alikufa salama.
He died peaceably.
Kama unaiamini Biblia, lazima uamini maneno ninayokuambia.
If you believe the Bible, you must believe in the words I tell you peaceably.
Leo hii unafika miaka 60, una kisukari,
Now you are 60 years, you have diabetes, you have cancer.
una kansa. Fedha ulizozitafuta zote katika ujana wako wote unazipeleka India, unazipeleka Germany, unazipeleka wapi? Unakufa maskini.
All the money you collected in your youth time is spent and you die poor.
Sasa si kila mtu anajua ya kwamba moja ya eneo ambalo mbaraka wa Mungu unafunuliwa ni kuwa na afya njema.
Not everyone knows that one of the areas in which the blessing of God is revealed is having good health, of good health.
Wakati Mungu ananisemesha namna hii alinishangaza sana.
When God spoke to me, he surprised me.
Akaniambia, Ibrahimu mtumishi wangu nilipombariki sana, hata ilipofika wakati wa kulala hakulala kwa mateso.
He said, Abraham, my servant, when he blessed me immensely, even when the time came to sleep, he never slept with the suffering.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Isaka, hakulala kwa mateso.
It was with Isaac.
Ndivyo ilivyokuwa kwa mzee Yakobo, hakulala kwa mateso.
The same to Jacob. Never slept with the suffering.
Kwa nini wasilale kwa mateso? Kwa sababu mbaraka wa Mungu ulikuwa juu yao, wenye kuzungumza afya.
Why not? Because the blessings of God is upon them. The blessing of God was upon them.
Natangaza katika jina la Yesu, ikiwa umenisikiza, kansa haitakuua, kisukari hakitakuua, presha haitakuua, hakuna ugonjwa utakao kuua kwa jina la Yesu.
I announce the name of Jesus. Amen. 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 Amen.
Nasikia kutangazia familia ambazo ndugu zao au wazazi wao walipotea kwa namna ya ajabu. Sikiliza, tumeshafuta hiyo historia, haitakuwa kwenu katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haitakuwa kwenu katika jina la Yesu.
Amen.
Hii baraka utakayoipata itakufurahisha wewe na watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Hautateseka na magonjwa, hautateseka na kansa, hautateseka na magonjwa.
Amen. Amen.
Laana haitakuondoa, kisukari hakitakuondoa, presha haitakuondoa kwa jina la Yesu.
Riando robo shandaraba kuriandarabaka.
Tete basika roko bobosi.
Riando robo shantaraba
Radarabasika roko bobosite bas.
Riando robo shataraba kuriandarabaka siamakora yaka.
Apreketia rokobositera.
Kanisa la Mungu, wakati umeinua mikono yako na moyo wako unaamini yote ninayosema, Bwana Mungu akubarikie
Church of God, as you lift your hands, you believe what I'm saying. The Lord bless you
na kukulinda.
and keep you.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake.
Amen.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Amen. Amen.
Bwana Mungu akuinulie uso wake, akuone juu ya matatizo ulionayo,
Amen. Amen.
akuone juu ya umaskini wa kwenu, aitazame familia yenu, atazame afya yako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Mungu akupe amani.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, who is living,
mifupa yako ilivunjwa ili mifupa ya watu hawa iwe hai.
your bones were broken for the bones of these people to be healed.
Katika jina la Yesu, uliyekaa kwenye mifupa,
Demon in the bones, come out, let go of their bone.
toka, achia mifupa yake. Out.
Want to
Pepo uliyekaa kwenye mifupa, toka, achia mifupa yake.
demon in the bones, get it out.
Nguvu ya giza iliyokaa kwenye uti wa mgongo, iliyokaa kwenye uti wa mgongo, iliyoshika pingili za mgongo, iliyoshika pingili za mgongo, toka, achia.
Power of darkness in the backbone. In the backbone. Which takes the finger of the breast. Which takes the rings.
Out.
Toka nje.
Out.
Toka nje.
Power.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
Pepo uliyekaa kwenye nyayo za miguu, uchawi wa kutegwa, kutegwa kwenye barabara, kutegwa sehemu yoyote, fire upon you.
Demon in the soul. The next in the road. Any place. Moto juu yako.
Fire upon you.
Moto juu yako.
Get out.
Toka nje.
Mishipa yako iwe hai.
Amen.
Mifupa iwe hai.
Amen.
Iwe hai.
Amen.
Iwe hai.
Siku yangu ya kwanza kufika hapa ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12. Nilikuwa nimekaa pale.
Ulifahamu namna gani hapa?
Nilikuwa kipofu, nilikuwa sioni, natumia mawani. Nikikaa hivi bila mawani au nikitoka hapa mpaka hapa bila mawani nadondoka.
Sawa.
Siku moja nikasema ngoja niende chachi. Nikawa napita, nilikuwa nakaa hapo Goba kabla sijafukuzwa kazi. Nikapita pale nikaona bango lako.
Aha.
Nimevaa mawani nikaliona lile bango lako. Kila nikitaka kuondoka roho yangu inakataa. Inasema rudi hapo, rudi ukasome.
Hapa wakati huo hapa uliwahi kufika au ndo mara ya kwanza?
Ndo mara ya kwanza ilikuwa nilivyo lile bango ikabidi nije kwa sababu nilikuwa naenda kanisa tofauti na hapa.
Sawa.
Roho yangu ikawa inakataa, hamna kwenda. Nikajua labda hilo kanisa lipo mbali.
Sawa.
Hasa na yale mawani, kila nikisoma na yale mawani nimevaa ndo naona endelea kuona giza kabisa. Nikasema sasa mbona nikitoa mawani ndo sioni kabisa? Roho yangu kaniambia toa mawani, ukimuona huyo baba hapo unapona. Hii nikatoa yale mawani yangu nikaweka hapa. Hii nikawa mwenyewe pale pale barabarani nimebaki yani mpaka natetemeka na sweti.
My God.
Nikasema hey Mungu wangu, ni nini hiki kinaenda kunikuta? Au ndo nataka niwe kipofu tena? Nikasema ngoja nirudishe mawani. Kila nikirudisha mawani nivae, mikono haitaki kwenda. Kila nikirudisha mikono haitaki kwenda. Nikasema amina, jina la Bwana libarikiwe.
Uh-huh.
Nikajua labda kanisa lipo mbali kwa kuwa ni Jumapili, afu nikawa nimemwomba bosi wangu pale natoka kwa masharti. Nikajua kanisa lipo mbali, nikaona pikipiki inapita, nikamwita bodaboda, naomba unipeleke kwenye hili kanisa la huyu baba hapa. Akasema mbona sio mbali, unaweza kutembea? Nikamwambia hapana, nahisi ni mbali sana. Hamna nabii anayeweza kuishi katika karibu karibu.
Okay, sawa.
Kweli nimepanda ile pikipiki, kanileta mpaka hapo, akunichaji hela, akaniambia sawa nenda mdogo wangu. Nikamwambia sawa. Nimekuja nikawa nimekaa pale. Nilipokuwa nimekaa pale, kuna dada nilikuwa nimekaa naye, nikamwambiaje, nimekaa hapa lakini moyo wangu kama vile hautaki, roho inaniambia nitoke nje.
Ondoka.
Ondoka usikae humu kanisani. Nikasema sitoki humu ndani, nakaa humu mpaka nimuone huyu baba. Mpaka nimuone anavyoingia. Akishaingia tu ndo mimi natoka. Nimekaa ile kwamba anasema simama uabudu. Ile nilivyokuona tu nilipata shoti kwenye macho. Yaani nilihisi kama vile kuna nyembe imepita imekata macho yangu. Nikasema ehe, sasa ndo nimeshakuwa tena kipofu mara ya pili. Kumbe pale ndo nimepokea uponyaji. Nimeenda nyumbani wakawa wananishangaa. Nye, huyu tumesoma naye kuanzia chekechea mpaka tunamaliza naye form 5 na form 6.
My God, my God.
Anatumia mawani huyu, nyie msilete masiara. Nikamwambia wewe, Naomi yule wa zamani sio Naomi wa sasa.
Imani yako ikuokoe katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote utakachoamini Mungu atakitumia kukusaidia.
Amen.
Imani ni kitu cha ajabu sana.
Faith is so strange.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.